Hujambo na kusalimu katika jina la Bwana Yesu. Leo ni JUMATATU, Novemba 15, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Naitwa Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema kutembea katika pendo lake. Neno letu la msingi linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8, nalo linasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Mtume Yohana anatupa toleo la jambo muhimu lililo katika ufunuo wa mafundisho ya Kristo kwa urahisi katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Nao unasema hivi: nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hiyo wewe ndani ya Kristo na Kristo ndani yako ni kuhusu pendo lake kuonekana ndani yako na kudhihirishwa kupitia wewe. Mungu ni pendo, na tukiwa watoto wake tunatakiwa kupenda kama Kristo alivyotupenda sisi. Biblia inasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Rejea Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili kwa tafsiri ya Amplified Classic. Yesu alituonyesha mfano mzuri kwa kumpenda kila mtu, wakiwemo washitaki wake na wale ambao walimsulubisha msalabani pasipo haki. Tunatakiwa kuufuata mfano wa Bwana kwa kumpenda kila mtu bila masharti. Upendo unakufanya ujitoe mwenyewe kwa ajili ya wengine bila kufikiria utapata malipo gani. Unakufanya wafikirie wengine na kuwakubali kama walivyo. Hawatakiwi kufanya kitu ili uwapende, kwa kuwa upendo hauna ubinafsi na wala hautafuti mambo yake wenyewe. Unavunja mipaka ya rangi, ukabila na hadhi katika jamii. Unakuwezesha kuona uzuri ndani ya wengine na kuwakubali jinsi walivyo. Kiumbe kipya ndani ya Kristo anakuwa amezaliwa upya kwa sura ya Mungu. Angalia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10. Na anakuwa ameingizwa katika uwezo wa kimungu kudhihirisha upendo wa kimungu. Hebu ruhusu pendo la Mungu ndani yako liwe hai. Litakuinua katika kiwango kipya cha maisha na utafurahi kwamba hilo limefanyika. Maisha ya Mkristo ni maisha ya upendo. Mungu ametupa bure. Dhihirisha pendo hilo hilo kwa wengine. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa ufunuo wa pendo lako katika roho yangu na uwezo wa kulionyesha na kulidhihirisha pendo lako kwa wengine. Pendo ni nguvu kuu katika ulimwengu, na pendo hilo linameremeta kupitia mimi leo kwa kila mtu katika ulimwengu wangu. Na kushukuru kwa utukufu wako katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi yanapatikana kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18. Neno linasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Pia tunaona katika Yohana sura 13 mstari wa 35 neno linasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.